Wananchi katika kaunti ya Busia wametakiwa kulinda vifaa vya umeme hasa mitambo ya transformer ili visiharibiwe na kutatiza huduma za umeme. Haya yanajiri huko shirika la usambazaji umeme mashinani REREC likizindua mradi wa kusambaza nguvu za umeme mashinani kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Busia. Familia zaidi ya 650 zimenufaika na mpango huo huku ikikadiriwa kuwa asilimia 50 ya wakazi wa Busia wamesambaziwa umeme kufikia sasa.
Ingia kwenye chumba cha habari kwamba wakazi wa eneo.
Waweze kuturahisishia ili tupate watu.
Hapo tuko na hii mradi tunaita a shilling for a shilling, inaitwa matching fund, na ndio maana Your Excellency gavana wenyu, baba yenyu ama ndio alikuja huko kwetu REREC akajituma na akaleta pesa 40 million na sisi tuka match up na 35 million, na ndio maana tuko hapa leo. Tumeanza hii miradi, mtaona tukikuja kupartner with the county tufanye advocacy. Advocacy tunakuja kuwafunza umuhimu wa hii stima.
Tasambaza hii mradi, hii phase ya kwanza inaenda karibu, iko miradi 24. Wakitoka hapa wanaenda Musibwabo leo, wanaenda eneo zingine mpaka kule Teso North. Na ikiwa hiyo mradi itafanywa vizuri katika kaunti mzima na hapa kwetu pia tutakuwa tumepata stima ya kutosha.